Siku ya leo mamlaka ya hali ya hewa nchini imebainisha mwenendo wa hali joto na upepo katika kipindi cha mwezi Juni hadi Agosti mwaka huu. Mkurugenzi wa utafiti na matumizi ya hali ya hewa Dr. Ladislaus Chang'a ametoa takwimu za utabiri wa hali ya hewa katika kipindi hiki cha baridi na kipupwe kuanzia mwezi Juni hadi Agosti, na hapa ni akizungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam.
Kwa kawaida kipindi cha miezi ya Juni hadi Agosti huwa ni kipindi cha baridi na kipupwe hapa nchini. Hivyo utabiri huu utahusu mwenendo wa hali joto na upepo. Mwelekeo wa hali ya hewa kipindi cha kipupwe Juni Agosti unaonyesha kwamba hali ya baridi ya wastani hadi joto kiasi inatarajiwa katika maeneo mengi ya nchi. Hali ya joto kiasi hadi baridi ya wastani inatarajiwa katika maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki. Sasa kwa kutoa takwimu zaidi inaonyesha kwamba hali ya joto la chini katika ukanda wa pwani ya kaskazini inatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 22 mpaka 26 kwa kipimo cha centigrade kwa maeneo ya mwambao wa pwani na visiwani, na kati ya nyuzi joto 18 mpaka 22 katika maeneo ya nchi kavu. Katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara, hali ya joto la chini inatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 10 hadi 18 kwa kipimo cha centigrade. Lakini katika ukanda wa ziwa Victoria, mikoa ya Mwanza, Mara, Geita, Kagera, Shinyanga na Simiyu pamoja na magharibi mwa nchi, mikoa ya Tabora, Katavi na Kigoma, kiwango cha joto la chini kinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 14 mpaka 20 kwa kipimo cha centigrade. Kanda ya kati, mikoa ya Singida na Dodoma, kiwango cha joto kinatarajiwa kuwa kati ya nyuzi joto 12 mpaka 18. Nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa, Njombe pamoja na maeneo ya kusini wa mkoa wa Morogoro ni kati ya nyuzi joto 4 mpaka 14 kwa kipimo cha centigrade, wakati ukanda wa pwani ya kusini, mikoa ya Mtwara na Lindi ni kati ya nyuzi joto 14 hadi 22 kwa kipimo cha centigrade, na mkoa wa Ruvuma ni kati ya nyuzi joto 6 mpaka 14. Hata hivyo, vipindi vya baridi zaidi vinatarajiwa katika maeneo ya miinuko ya nyanda za juu kusini magharibi, hususa nyakati za usiku na asubuhi. Vipindi vya baridi zaidi vinatarajiwa kujitokeza katika mwezi Juni na Julai. Kwa upande mwingine, msimu huu wa kipupwe wa Juni hadi Agosti 2022 unatarajiwa kuwa na upepo utakaovuma kutoka kusini mashariki na mashariki katika ukanda wa pwani ya bahari ya Hindi na maeneo ya nchi kavu hususan mwezi Agosti. Kwa ujumla, upepo mkali unatarajiwa kushamili katika maeneo mengi ya nchi. Sasa kwa upande wa athari, tunatoa tathmini ifuatayo ya athari kwamba magonjwa ya mifugo ambayo yanaambatana na baridi kama vile homa ya mapafu yanaweza kujitokeza katika kipindi hiki cha kipupwe. Hali ya vumbi inayoambatana na upepo mkali katika baadhi ya maeneo pia inatarajiwa kujitokeza na inaweza kuathiri afya za binadamu na wanyama. Ushauri ambao tunautoa ni pamoja na tahadhari za kiafya zichukuliwe kujikinga dhidi ya magonjwa yanayoweza kusababishwa na hali ya baridi, vumbi na matumizi ya maji yasiyo safi. Wakulima pia wanahimizwa kulima mazao ya mboga mboga na mizizi kama vile viazi hususa kwenye maeneo oevu.